Ndiye msanii wa kwanza Tanzania aliyeimba nyimbo za Kiingereza na zikahiti duniani. Harmonize ndio msanii wa kwanza aliyeimba nyimbo za Kiingereza zikahiti duniani. Harmonize! Harmonize! Huyo ndio Harmonize. Na sasa wasanii wa Tanzania wameanza kufata nyayo za Harmonize. Kama vile jana nimesikia Barnaba ametoa nyimbo yake mpya akiwa anaimba kwa Kiingereza. Kwa hiyo Harmonize, bado tunakuona wewe ndiye msanii bora, na wasanii sasa wanafuata nyayo zako kuimba nyimbo za Kiingereza na zikafanya vizuri. Sasa namuomba Master S mkosoaji wa Kichaga, atuambie Barnaba pale hakuna herufi gani? Au kwa sababu ni Shiboni Shafe akadampe antombe kwa Harmonize! Harmonize wewe ni hatari baba. Mwah. Harmonize! Harmonize wewe ni hatari baba. Mwah. Harmonize.
Yeah, so hicho ni kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na the way ambavyo situation ilivyo kwa mujibu wa the way ambavyo Harmonize kama vile amewazindua au amewasanua wasanii wa Tanzania kwamba iwapo kama wanataka ngoma zao ziende kimataifa, basi hakuna budi kuimba kwa lugha ya kimataifa, ambapo lugha ya kimataifa kwa sasa hivi bwana ni Kiingereza, kwa sababu kwa jinsi ambavyo Harmonize idea yake ilivyo, alikuwa alishawahi kuzungumzaga katika interview moja akasema kwamba wasanii wa kibongo wana uwezo mkubwa sana wa kutunga, wanagongewa biti kali, wana melody kali, wana kipaji, wana sauti nzuri, lakini nyimbo zetu haziendi kimataifa kutokana na kwamba tunaimba lugha ambayo mataifa mengine hawaijui. Kiswahili bado hakijakuwa kikubwa hivyo katika dunia ukilinganisha na Kiingereza. Kwa hiyo kuna nchi nyingi sana zinaongea Kiingereza ukilinganisha na lugha yetu ya Kiswahili. Sasa nchi ambazo huku Afrika zinazoongea lugha ya Kiingereza ambao wanatoa nyimbo zao kwa Kiingereza zinawasaidia, kile Kiingereza kinawasaidia sana kufanya vizuri kimataifa. Kwa mfano Nigeria bwana, wanaongea Kiingereza na Kiingereza chao ndo kinachowafanya wasanii wao hata chipukizi. Tumeona Rema ni msanii wa juzi. Umeona? Rema ni msanii wa juzi tu, lakini anaimba Kiingereza, lugha ambayo inafanya muziki wake kwenda kimataifa kiurahisi, na sasa hivi ameshaanza kujaza kumbi kubwa Oxygen Arena, ameperform sehemu nzuri, sehemu za Kinyamwezi, sehemu zenye hadhi ya juu kama vile kwenye tunzo za Ballon d'Or. Rema ameenda kuperform, which means kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba kweli Kiingereza ni moja kati ya factor ambazo zinasababisha mziki wetu hapa Tanzania usiende kimataifa. Sasa Harmonize alishazungumzaga sana hilo, lakini baada ya kutoa wimbo wa Single Again ambao aliimba Kiingereza ukafanya vizuri kimataifa, ndio moja kwa moja bwana, hii ikaonyesha kwamba kama vile ameprove ile pointi ambayo alikuwa anaizungumza kila siku kwamba lugha ni moja kati ya sababu ambazo zinafanya mziki wetu usiende kimataifa kulinganisha na wasanii wengine. Harmonize alitoaga mpaka mfano akasema kwamba kuna wasanii wengi tu kule Nigeria uwezo wao uko sawa kabisa na wasanii wa Kitanzania, lakini kuna nyimbo nyingi sana za Kitanzania ambazo zimefanya vizuri Bongo, zingeimbwa kwa Kiingereza zingefanya vizuri kimataifa. Umeona bwana? Lakini hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Na sasa hivi tumeona wasanii wengi tu wameanza kufanya hivyo. Tumemwona Diamond ametoa Shoe Kiingereza, Harmonize yeye baada ya kutoa ile Single Again kufanya vizuri, na wasanii wengine nao pia wameanza kuiga. Lakini Harmonize hajaanza tu kuimba Kiingereza mwanzo mwisho kwenye nyimbo hiyo ya Single Again. Ameshaimba nyimbo karibuni mbili au tatu before ya Single Again ambazo nazo pia aliimba Kiingereza mwanzo mwisho. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini Ostaz Juma amedai kwamba sasa hivi mpaka Barnaba naye pia ameimba Kiingereza, Rayvanny naye pia ametoa ngoma juzi hapa ameimba kwa Kiingereza mwanzo mwisho. Kwa hiyo taratibu kuna wasanii ambao wameanza kufuata mawazo ya Harmonize, which means kwamba kwa mujibu wa Ostaz Juma amesema kwamba hiyo ni sababu nyingine ambayo inamfanya yeye aone kwamba Harmonize ni msanii bora hapa Bongo. So kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo Ostaz Juma amevizungumza. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment. Huyu hapa anaitwa Frank Dom in Town anasema kwamba bwana anayemsifia kuimba Kiingereza huyo Konde ni huyo Konde Master J alishasema kwamba hajui. Alishasema hajui kuimba Kiingereza, yani kama wewe usivyojua kuongea Kiingereza. Umesikia Komasava inavyopaa duniani, wewe ongea utumbo tu kumsifia huyo Nyadundo na bado.
Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. So hapa pia Ustaz Juma kama kwenye hii video amemzungumzia pia Master J, kwa sababu katika nyimbo nyingi tu za Harmonize za ambazo anaimba Kiingereza au katika interview ambazo Harmonize anafanya kwa Kiingereza, Master J amekuwa ni mtu ambaye anamkosoa kulingana na spelling, yani pronunciation au spelling ambazo anatype sana sana kwenye pronunciation kwenye upande wa nyimbo, lakini pia vile vile tense, grammar zile za hapa na pale. Kuna grammar ambazo kweli zinakuwa ni misunderstanding, yani kuna mistake ndogo ndogo ambazo zinafanyika kwenye upande wa grammar. Kwa hiyo Master J amekuwa akikosoa vitu kama hivyo. So hii issue yote imefanya bwana wa Bongo wa mind Master J kuhusiana na hususan mashabiki wa Harmonize, lakini Master J amekuwa akikosoa wasanii wote ambao wanachapia kwenye upande wa lugha ya Kiingereza, sio Harmonize peke yake. So ndio maana hapo Ustaz Juma akaja akamgusia Master J akasema kwamba haya sasa Barnaba naye pia ameimba Kiingereza. Sasa Ustaz Juma amemwambia Master J aende pia akamkosoe Barnaba wapi alipokosea. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja kucomment kwenye hii video ya Ustaz Juma, ameandika kwamba bwana toka hapo mashavu kama okay. Haya, kwa mtu mwingine bwana wewe kwanza kabisa ni kama hapa ni matusi matupu nashindwa kusoma. Anasema ukweli ubaki kuwa ukweli. Kwa mtu anasema bwana huna lolote mzee. Kwa mtu anasema bwana taja majina ya watu vizuri we mshamba. Kwa mtu mwingine anasema bwana wewe unazingua kinoma, itakuwa okay. Haya, siwezi kusema tena hiyo. Ni kwamba hapa kuna comment nyingi sana zimekuja za kashfa kwenda kwa Ustaz Juma kwa kitu ambacho amekizungumza kumhusu Harmonize, nyimbo alizotoa za Kiingereza, sifa alizozimwaga kwa Konde. Okay, kwa mtu mwingine amekuja hapa amedondosha tusi afa akasema kwamba bwana wewe unaona kwamba anaimba Kiingereza au Kimakonde anaimba. Kwa sababu bwana Kiingereza kinatumika kinatamkwa kwa Kimakonde. Amedai kwamba yani Harmonize anaimba Kiingereza lakini anachokitamka anakitamka kwa rafudhi ya Kimakonde. Kuna mtu anasema bwana wewe huwa una mambo ya kike mno. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu bwana huyo naye pia ni mzee mwenzangu, yani ni mzee wa hovyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana mimi ni shabiki wa Harmonize, ila wewe Kolo sikubali wala nini unachokizungumza kuhusiana na huyu kijana. Kwa sababu bwana na wewe ndo ustazi wa kwanza ambaye huna hili wala lile. So in short ni kwamba hapa comment ambazo zimemshukia Ustaz Juma nyingi ni negative, wamekuja kudondosha madongo tupu hapa kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza. Sasa sijajua labda hapa ni nini ambacho labda kimewakera wabongo mpaka kuja kuzungumza maneno kama haya, lakini it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma. Je, wewe unapingana na maneno ambayo ameyasema Ustaz Juma kwamba Harmonize ndiye aliyewashawishi wasanii wengine hapa Tanzania nao pia watumie lugha ya Kiingereza kwenye nyimbo zao, au unahisi kwamba wasanii tu wameona kwamba huu ni muda wa muafaka kufanya hivyo? So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.